Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe, ewe mzawa wa taifa la Kenya. Huu ni unabii juu ya tukio litakalotokea baada ya mahakama kutangaza ushindi kati ya Ruto au Raila Odinga kulingana na namna ambavyo watakavyoweza kuisimamia haki yote. Haya ni maono ambayo nimeyaona kwamba tayari kile kinyang'anyiro cha urais kilipoweza kufanyika na William Ruto kuibuka kuwa ni mshindi, tumeona tena umekuja ukinzani ama upinzani mkubwa kwa Raila Odinga na kuamua kulifikisha jambo hilo mahakamani. Hivyo mahakama kwa kawaida inategemewa kwa kutimiza haki yote. Lakini yapo maono katika maombi niliyoyaomba nikaweza kuona kwamba kuna tukio ambalo litafanyika na mahakama kwa kudiriki tena kutaka kuchagua ama kwa namna moja kutangaza tena ushindi upya. Na hivyo wakati wanatazamia kutangaza ushindi tena kwa upya, ilihali dunia nzima na wazao wa taifa la Kenya wameshatambua kwamba yule aliyekuwa amekusudiwa na mbingu, kama nilivyokuwa nimetoa unabii hapo awali, na wakaweza kutimiza agizo la Mungu. Na hapo tumeona yametokea mambo ya ushindani ama namna nyingine yametokea makwazo, yani kwazo la kukataa ule ushindi wa William Ruto. Nimeona maono mazito kidogo ambao ninapotoa ujumbe huu ni kama unabii tena kwa habari ya namna ambavyo mahakama nayo inataka kutekeleza, na isipoweza kutekeleza agizo la Mungu ama ikifanikiwa kutekeleza agizo la Mungu kwa kuweza kutambua kwamba William Ruto ndiye aliyeshinda uchaguzi kwa uhalali, na wakafanya njia nyingine mbadala. Kuna mambo ambayo nimeyaonyeshwa na nimeweza kuyaona yakijiri. Ikitokea wanatimiza kumchagua au kwa namna nyingine kumpitisha yule ambaye alishinda ambao ni William Ruto. Yapo maono niliyoyaona kwa habari ya ushindi wake. Kuna baraka nyingi zitakazofuatana na ushindi huo ambao mahakama kama itaweza kutii agizo la Mungu na kutia na kuweza kutii, kuweza kujua kwamba Wakenya nao waliweza kutimiza agizo la Mungu kwa kuchagua yule ambaye alichaguliwa kama chaguzi ya Mungu, na kama Mungu alikuwa amechagua na Wakenya wakaona kama Mungu ameona kwamba huyu ndo anafaa kuwa mfalme wetu, nao wakaona wafanye chaguzi kulingana na Mungu alipokuwa ametoa nabii au amenipa ujumbe nitoe kama unabii kwamba Mungu amemchagua William Ruto. Hivyo kuna baraka ambazo zitaambatana na ushindi wake kama mahakama itatoa pia haki, na pale ambapo itashindwa kutimiza haki hiyo kulingana na maono niliyoyaona, ikafanya kumweka Raila Odinga kuwa ndio mshindi wa kinyang'anyiro hicho, na ili hali Wasiweze kutimiza haki yote, ndipo nilipoona ya kwamba utakuwepo msiba mkubwa juu yake, na hayo ndiyo maono ambayo nimeyaona. Na wakati nilipoyaona maono hayo, moja kwa moja nikatambua Mungu ananijuza nini ambacho mahakama inataka kutekeleza, kwa kujikuta yamkini hawataki kutimiza ya Mungu, bali wako kwa ajili ya kuwafurahisha wanadamu kwa kutimiza agizo ambalo halitoki kwa Mungu, bali linatoka katika nyuma ya viongozi ambao wako pamoja nao. Hivyo nahitimisha kwa maandiko yafuatayo katika hichi kitabu cha Mithali 10:30 ikisema, mwenye haki hataondolewa milele. Hivyo hata mahakama itakapotenda haki haitaondolewa milele, na bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Hivyo tunaona maandiko yanasema, bali kama mahakama nayo haitataka kutenda haki kwa kuweka yule ambaye mbingu imekusudia na ushindi, kinyang'anyiro cha urais kiliweza kumwangukia kwa kuwa mshindi, na wasipoweza kutekeleza hayo hawatakaa katika nchi. Na hapa tunaona pia Mithali 12 na ule mstari wa 28, nikiwa nahitimisha 12:28 ikisema, katika njia ya haki kuna uhai. Hivyo kama mahakama ikatekeleza haki yote, basi kutakuwa na uhai juu ya yule ambaye mmeona ni haki, kwamba ni kweli alishinda, na wala hakutakuwa na mauti katika mapito yake. Lakini ikiwa hamtatimiza haki katika njia ya huyo ambaye mtakaye muweka, na ili hali hata Mungu mwenyewe hajakusudia aweze kushinda na kuongoza taifa hilo la Kenya, hakika katika njia atakazozipitia yule ambaye mtakaye mtangaza zitakuwa ni njia na ni mapito ya mauti kwake. Hivyo kupanga ni kuchagua. Wakati mnapotekeleza maagizo ambayo mlipewa na Mungu kama mahakama na kama mawakili wa kutetea haki za wananchi, yawapasa mtekeleze sawasawa na agizo la Mungu ambalo kwa kupitia hilo haki itakapotendeka kuna uhai katika maisha ya Wakenya na kuna uhai katika yule aliyekusudiwa na Mungu, na kama hajakusudiwa na Mungu na mkamweka kama chaguzi au mkamweka kwa kutekeleza agizo la viongozi walio nyuma yenu, kwa sababu yapo katika uwezo wa mikono yenu, mkalitekeleza, ndipo njia na mapito ya yule mtakayemweka yatakuwa ni mauti. Amen.